Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amezitaka ofisi za manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri kupanga mipango ambayo inaendana na mahitajio ya wananchi. Akizungumza na afisa mipango kutoka serikali za mitaa ofisini kwake Vuga, amewataka maafisa hao kuacha kupanga mipango kimazoea, badala yake kutathmini mipango mipya itakayoenda na wakati, kuwa na tija kwa serikali.
Kwa hiyo niwatake maafisa mipango wote wa serikali za mitaa, lakini hata wa mikoa, tupange mipango inayoendana na wakati, mipango inayoendana na malengo ya taasisi, mipango inayoendana na mipango mikuu ya serikali, mipango inayoendana na wizara hii. Kupanga tu kwa sababu ni afisa mipango ukawa unapanga kulingana na tu wewe unavyoona, haiwezi kuwa sahihi. Lakini bahati nzuri wizara yenyewe nayo ina malengo yake, ina mipango yake ambayo nayo yenyewe ni mipango inayotokana na maelekezo na utaratibu wa kiserikali. Sasa narudia kusema, nataka kuona kila serikali za mitaa au kila serikali ya mtaa, kwa maana ya manispaa, halmashauri, mabaraza ya miji, tunapokwenda kwenye mwaka wa fedha 24/25, wakati tunakwenda kusoma bajeti au tunakwenda kusoma bajeti, tuone kilichopangwa ambacho kinaendana na mahitajio ya taasisi husika. Nachotaka kila afisa mipango awe mbunifu katika eneo lake. Na kubuni ni nini? Abuni mipango ya miradi ambayo inaakisi mahitajio ya watu. Agizo langu kwenu, nataka kila afisa mipango atathmini kama mwaka wa fedha uliopita alipanga kupitia serikali yake ya mtaa ama kupitia halmashauri yake, baraza lake la mji, manispaa, nini kimefanyika na kimefanyika kwa ubora gani na kinasaidiaje katika kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kama mlipanga na hakikufanyika, the right time kutathmini kwa nini hakikufanyika, na kama kuna uhitaji wa kufanyika, lazima sasa tuhakikishe tunapokwenda kwenye mwaka wa fedha mwingine huu kitu hicho kinaenda kufanyika. Tusipange tu yakabakia kwenye makaratasi, tupange tufanye, lakini na athari, tathmini utaiona pale.
Amesema mipango inayopangwa lazima iweze kutekelezeka na isiende kinyume na mikakati ya serikali ili iweze kuwanufaisha wananchi moja kwa moja.